Ndugu zangu wanahabari, na kama tunavyojua kila tarehe 26 ya mwezi wa 6 ni siku ya kidunia ambayo sisi Watanzania huungana na jumuiya ya kimataifa kote ulimwenguni kupambana na matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Na hii ni kuunga mkono azimio namba 42/112 la Disemba 1987 la Umoja wa Mataifa ambalo nchi yetu limeridhia, ambalo linatoa wito wa jumuiya ya kimataifa kuungana na nchi moja moja kuweka juhudi za kushiriki na kuweka nguvu ya kupambana na utumiaji wa madawa ya kulevya na biashara ya dawa za kulevya. Mwaka huu tarehe 25 ya mwezi wa 6 2023 Jumapili,
1 Cha Cha 3 identified by Trika.
maadhimisho haya yatafanyika kitaifa hapa mkoani Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na mgeni rasmi anategemewa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombe wadau wote tushiriki, kwani vita hii inaigusa jamii nzima na inatuletea madhara makubwa kimaendeleo. Tarehe 23 siku ya Ijumaa yatafunguliwa maonyesho maalum ya wadau kwenye uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid, ambayo wadau mbalimbali ambao wanaunga mkono mapambano haya dhidi ya dawa za kulevya, matumizi na biashara wataonyesha shughuli mbalimbali wanazofanya. Na ikumbuke kwamba kwa kiwango kikubwa madawa ya kulevya yameathiri sana kundi la vijana na nguvu kazi ya taifa. Na hivyo kama nchi, kama jamii, tuna wajibu wa moja kwa moja kuwa sehemu ya mapambano na kuunga mkono. Na wote tunajua sera yetu, na suala hili ndilo ambalo linachangia katika mustakabali wa nchi yetu. Na mnajua sera yetu ya ulinzi na usalama wa taifa letu ni wajibu wa kila Mtanzania, mwananchi mzalendo. Kwa hiyo wajibu huu sio tu wa vyombo, hapana, ni wajibu wa kila mwananchi Mtanzania mzalendo. Niwashukuru sana wanahabari kwa sababu katika nafasi mbalimbali mmesaidia sana kwenye kufikisha ujumbe na kufikisha elimu kwa jamii. Na leo katika mkoa wa Arusha kwenye maeneo ambayo yanaonekana yalikuwa yameshamiri biashara au matumizi ya dawa za kulevya, juhudi kubwa zimefanyika, na kwa ushirikiano wetu pamoja, jamii, viongozi wa kisiasa, watendaji, viongozi wa kijamii, wa kimila, wote tumechangia kwenye kusaidia kupunguza biashara hii na madhara kwenye jamii yetu. Kwa hiyo niwaombe wote kama wadau, siku hizi zilizobaki tuihamasishe jamii yetu kushirikiana kwenye maadhimisho haya kuanzia tarehe 23 kwenye ufunguzi wa maadhimisho, lakini tarehe 25 kwenye kilele pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid tumpokee Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Suluhu, na vile vile tushiriki siku hiyo ili kupata ujumbe. Kutakuwa na wasanii mbalimbali watakaofikisha ujumbe na vikundi vya utamaduni, lakini kubwa zaidi kusikia taarifa kwamba juhudi hizi kitaifa zimefikia wapi na kimataifa na nafasi yetu ni nini, kupata elimu, lakini vile vile kumsikiliza Mheshimiwa Rais kama taifa anatuelekeza nini na kutushauri nini. Kwa hiyo nirudie tena kusema tarehe 23 maadhimisho yatafunguliwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid na mpaka tarehe 25 yataendelea, na ndio itakuwa siku ya kilele ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi. Niwakaribishe wana Arusha wote na wananchi wote wa mikoa ya jirani na Watanzania wote kwa ujumla, tushirikiane kwenye vita hii ambayo kauli mbiu inasema zingatia utu, imarisha huduma za kinga na tiba. Niwashukuru sana.
Na niseme tu, kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako.